Na nimwambie maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana. Na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea.
Former President Uhuru Kenyatta made a public appearance at St. Joseph Cathedral early yesterday. The former head of state attended a special Thanksgiving Mass celebration celebrating the recent installation of Bishop Jackson Murugara as the Bishop of Meru. The event drew hundreds of worshippers, regional leaders, and local dignitaries, marking an important moment for the Catholic community in the region. Uhuru Kenyatta, who has kept a relatively low profile since leaving office, was warmly welcomed by clergy and worshippers alike. He was accompanied by several political leaders and prominent figures from the Mount Kenya region. Bishop Jackson Murugara, who was installed as Coadjutor Bishop of Meru earlier this year, led the Thanksgiving Mass. In his address, he emphasized unity, peace, and the role of faith in building a strong nation. During the service, former President Uhuru Kenyatta was invited to speak, and in his address, he congratulated Bishop Murugara on his role and underscored the significance of strong religious institutions in guiding the society.
Kazi yetu ni kuombea na kuendelea kuombea taifa letu la Kenya. Lakini pia vile tumesikia, it is important for every one of us to heed the message that we have been given today. Na mimi sitaki niirudie vile nimesema, kila mtu ambaye ako na masikio amesikia. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza.
His speech was met with applause as many in attendance appreciate his message of unity and faith. This visit comes at a time of growing political discussion in the country, with the former president's public appearance always drawing speculation. While Uhuru Kenyatta did not touch on political matters, analysts believe his presence at such an event signaled his continued influence, particularly in the Mount Kenya region. Beyond the speeches, the Thanksgiving Mass was a colorful and deeply spiritually held. The church was filled with joyous hymns, praises, and messages of hope.
Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Kwa hivyo sisi siku ya leo, my Lord Bishops, and especially our chief guest today, Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja. The two go hand in hand. And as I've always said, you as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path. Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki wenzangu, Mungu awalinde, na tutaendelea kutembea. It will not be the last. Bado tutakuja tu.
Kutembea tena na tena, mkitualika Bishop mbele, na nimwambie maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana, na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea, kwa sababu wengine wanafikiria hii makazi ni rahisi. Kwa hivyo incoming Bishop Jackson, Bishop now, soma kwa karibu hiyo miezi ambaye mtakuwa pamoja na Bishop Mugambi, kwa sababu hii si kazi rahisi. Wengine wanaiona tu, unaona mtu akitembea ati unaona ni mkubwa, unafikiria ukubwa ndio kazi.